Kwenye eneo la goalkeeper ndio wamekuwa na shida kwa muda sasa, lakini wamemchukua Mgana huyu Abdullahi Idrisu ili aende kutia nguvu pale. Na ukiangalia kwenye mabao ambayo ameruhusu kwenye mashindano haya ya Mapinduzi, utapata picha zaidi kwamba magolkipa bado Azam FC walikuwa hawana.
Walikuwa hawana.
Ya, walikuwa wanao lakini hawana ubora ule. Labda niweke hivyo.
Haki ya Mungu. Of course imekuwa changamoto kidogo eneo la goalkeeping kwa muda mrefu, na kwa eneo hilo siku moja niwahi kusema hapa, na of course ndivyo inavyopaswa kuwa.
Yep.
Goalkeeper imara ni 50% ya ushindi wa timu. Na as a coach mnapoanza kufundishana, sio kwa bahati mbaya kwamba mnaanza kufundisha namna ya kuzuia kabla ya kujua tutashambuliaje, kwa sababu kama hatuwezi kufunga basi tusifungwe.
Ndio.
Sehemu ya kwanza kabisa ni namna ambavyo tutazuia, alafu mpira utafika kwenye eneo la kiungo, then
Tutashambulia.
tutaingizaje mpira kwenye wavu. Lakini hapo hapo mkijua kwamba goalkeeper ni 50% ya ushindi wa timu, kwa hiyo anapaswa kuwa imara, na goalkeeper imara siku zote ana send message kwa the entire team, anatengeneza imani kwa watu wote wanaocheza pale kwenye kiwanja kwamba goalkeeper yuko imara, kwa sababu hii by experience, ukiwa mna goalkeeper imara, yani mnajua kwamba mpira ukipita goalkeeper yupo atasave. Lakini mkiwa mna goalkeeper shati, sawa, yani nyie ndani mcheze mnavyocheza, hii by experience, kwa sababu imecheza,
Shati. Ala mtumba.
Ndio.
yani mnakuwa na wasiwasi kwamba mpira ukifika kule shida.
Shughuli imeisha.
Yaani nyinyi mnajiona umefanya kazi kubwa, lakini unajua ikifika tu sehemu fulani kazi ipo.
Jemedari, situation unaoisema wewe inanikumbusha mimi Man United. Kuna wakati Man United wana Edwin van der Sar na Thomas Kuszczak, na tofauti yao ilikuwa ni kubwa sana.
Maniu yako hiyo.
Sasa kuna mechi moja Man United inacheza na Blackburn Rovers, alafu Van der Sar ameumia, yani anaonekana kabisa ameumia, lakini ndio anamwambia bwana wewe komaa tu, yani
Yes, unajua naweza nikawapa experience nyingine hapa, tushare kidogo experience.
cheza hivyo hivyo tu.
1999 nilikuwa nacheza ligi 99,
Mwaka 1998. 99.
99.
timu yangu ya Kariakoo ya Lindi, tumesafiri tuko Bukoba pale, tulikuwa magolikipa, bahati mbaya sana magolikipa wote watatu Mwenyezi Mungu amewachukua.
Wewe sasa.
Kulikuwa na mtu anaitwa Ismail Suma, alikuja baadaye kazi ya Simba na Yanga. Kulikuwa na mtu anatoka Tandika anaitwa Sefu Mtambo.
Sefu Mtambo, yes, namkumbuka.
Yes, bonge la mtu, sauti kubwa, Baba Zena.
Yeah.
Alafu kulikuwa na mtu,
Sefu mimi nimemuona sana magunia hapa.
yes, kulikuwa na mtu anaitwa Albano Mnema. Sasa basi tumetoka Lindi tumefika Dar es Salaam. Sefu akapata matatizo, dada yake sio alikuwa anaumwa, sio alifariki, sio kipindi kile, Sefu akabaki. Unaona, tukaenda na magolikipa wawili. Ismail Suma ndio alikuwa mwaka wake wa kwanza na ameletwa pale Lindi kama zawadi tu kutoka kwa mwalimu mmoja hapa Mwenge hapa, kuna mwalimu mmoja alikuwa pale akamletea mzee Madadi, tukaana. Kwa hiyo hajacheza mechi yoyote ya ligi, hajacheza. Tukicheza naye mazoezi wenyewe, tukipambana naye tu mzozo. Kwa hiyo tukaenda naye mpaka pale ilipofika sasa, yule Albano akapata jeraha tukiwa mazoezini. Lakini jeraha lenyewe ni kama vile unajua magokipa nao bwana, kama vile alikuwa anajaribu kutulingishia tu, kwa sababu tulimcheka, alipigwa pigwa vyenga, akaanguka, na tukamcheka, akaona Sefu hayupo. Kipa mimi.
Nitawaonesha.
Kulikuwa na debate kubwa sana kutoka kwa wachezaji mpaka kwa mwalimu. Je, tumchezeshe Ismail Suma au tuendelee kumbembeleza Albano? Kwa sababu watu hawana imani na Suma kabisa, kwamba bwana akikaa huyu tunapigwa. Na mind you, mpira wakati huo mnashambuliwa na vibendera wako kwao mpaka mwisho.
Shughuli hamna.
Tukatumia muda mrefu, lakini mwisho wa siku tukashauriana mwalimu Madadi. Mimi nilikuwa nahodha, watu wameandika mpaka majina namba 2 mpaka wengine wameandikwa.
Ila namba moja hakuna.
Goalkeeper tulikuwa na daktari wetu mmoja tu Alex. Alex anasema bwana jamani, huyu Ismaili huyu bora akachezee Lindi. Sasa hapa kipa leo atakaa nani? Unaelewa? Yaani mpaka benchi hawaamini kwamba akikaa Ismail Suma, lakini tulimweka Ismail Suma.
Mwisho wa siku akaonesha.
And to tell you, dakika 10 tu penalty. Watu wanagombana na mwamuzi kweli kweli. Mwamuzi Ismaili ananiambia, kapteni waambie hamna shida, waache watulie.
Watulie.
Wewe Suma ushawahi kudaka penalty? Imepigwa penalty na Godwin Kichemo akadaka.
Hatari.
Unanielewa? Kutoka mechi ile mpaka anaondoka kwenda, nafikiri ni Yanga, mpaka anaondoka kwenda Yanga, Yeye ndo goalkeeper namba 1 mpaka tunambembeleza next season, bwana usiondoke. Akaenda zake Afrika. Na tukajenga na imani na yeye. Kwa hiyo goalkeeper anatengeneza imani kwa watu wengine. Sasa ukifungwa magoli ya ovyo ovyo, ya ovyo ovyo, goli kipigwa magoli yanaingia tu tena na Foba.
Kama ya jana aliyofungwa Zuberi Foba.
Goalkeeper sasa aliyetoka
Eti magoli yanaingia.
Ali Ahmada.
Komoro, Ali Ahmada, amekuwa akifunga magoli ambayo yanatengeneza shaka kwa wenzie.
Hilo shati lingine hilo.
Na kwa issue ya Ahmada, Pep Guardiola ana imani yake katika mpira kwamba goalkeeper ukimsajili akianza vibaya, yani wewe bora umuuze hata baada ya miezi mitatu, kwa sababu hawezi kurecover. Na hiyo ndio reasoning yake ya kumuuza Claudio Bravo. Wakati Pep anamsajili Bravo, alitoka kuwa kipa bora La Liga.
Yep.
Sawa. Katoka kuwa kipa bora La Liga na perform timu ya taifa, yeye ndo namba 1 miaka nenda rudi Chile. Moja ya mechi za mapema kabisa pale akatoa boko, na hiyo ikadefine career yake ya Man City.
Ila Azam si wana goalkeeping coach?
Man City wakatafuta kipa mwingine
Ndio nitaka nije hapa. Yule Daniel
Wanaye.
Wanaye.
ambaye pia huwa anasimama kama kocha mkuu.
Yeah, ndio kocha mkuu of course. Yeye ndo vyeti vyake vimepelekwa TFF kama kocha mkuu. Danieli Kadani Sukalani sijui.
Kadian.
Unaona? Yeye ndo goalkeeping coach, lakini pia yeye amesoma coaching ya kawaida. Kwa hiyo yuko yeye ndo
Pia ana fitness coach.
yeah.
Yule jamani ana vyeo vingi.
Ametimia. It's a complete package.
Sasa shida ni nini?
Kuna makosa ambayo ni unasema hili la kufundishwa hili ni kosa la maelekezo. Lakini kuna makosa ya binafsi. Sawa, lakini pia tunaenda darasani tunafundishwa wote. Ukija mtihani kuna wanaofaulu na wanaofeli. Inategemea wewe umekechi vipi vitu vyako.
Sasa haiwezekani wanafunzi wako wanafeli wote, jemedari.
Akili yako ikoje?
Tunaweka hapo sasa, ikifika hivyo tunaanza kuweka shaka kwamba mbona the entire class wanapata chini ya C, chini ya 50, chini ya gapi?
Chini ya 50.
Basi lazima kungetokea na variations kwamba kuna mtu anapata 90, mwingine anapata 80, kuna mtu anapata 70, alafu kuna 40, kuna sasa watu wote wanapata 30, basi mwalimu wa hesabu naye anakuwa na shida.
Yes, kuna mmoja ana perform vizuri. Yeah. Yaani 30 kushuka chini.
Yes, hesabu somo gumu, lakini ndio wote wapate 30.
Haiwezekani.
Unaelewa? Kwa hapo mnaanza kuweka shaka. Lakini issue ya goalkeeping, Azam naamini baada ya Aishi Manula, goalkeeper ambaye alikuwa amekuja kushika vizuri alikuwa
Kuondoka.
Abalora.
Abalora Razak.
Mikono mia, yes.
Yes.
Sawa. Sasa tabia tu za yeye kama binadamu ndio zilikuwa labda zinawasumbua Azam.
Mikono mia. Yeah.
So hopefully labda huyu aliyekuja sasa
Na leo yuko nani, Sheriff Tiraspol anatwanga Champions League.
anacheza Sheriff Tiraspol. Na Ahmada alikuja kama goalkeeper ambaye ana profile kubwa.
Yaani Ahmada.
Lakini sasa unajua magoli yanakufanya na wewe
Yaani inakushusha.
Ile profile unaisahau.
mbona sasa, mbona goli hili?
Na unajua labda
Mbona hivi?
Tutarudi TFS.
Tarudi na ngoja niwaambie habari njema bwana. Mimi naamini ndugu zangu wote hapa.